Ni saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda. Karibu katika Amka na BBC. Israel imekiri kwamba kumekuwa na upungufu kwa kiasi kikubwa na misaada inayoingia Gaza. BBC imeshuhudia uharibifu mkubwa na maisha kudorora, ikiwemo madhila ya jamii katika jiji la Goma lililoko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kutoka kule Kichanga ti huku ni wakati nilipofika hapa Mungambi, niliwahi enda mpori, watu ambao sijui walinishika kwa kinguvu, ile inanisumbua kimafikiri sana.
Na baadaye tutaangazia hali ya uchukuaji bima kwa nchi za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati na nini kifanyike kuongeza hamasa ya jamii.
Kikubwa cha kufanyika hapo nafikiri ni utoaji wa elimu tu. Hapo kuna gepu fulani ipo, wao hawana baadhi ya elimu kuhusu bima na jinsi inafanya kazi. Itaondoa hasa nadharia ambazo sio mzuri.
Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Beldin Waliaula.
Asante Regina. Zaidi ya mashirika 100 yametoa onyo ya watu kukumbwa na njaa kali eneo la ukanda wa Gaza. Mashirika hayo yanasema pia wafanyakazi wao wenyewe wanakumbwa na uhaba wa chakula. Mashirika hayo ikiwemo shirika la madaktari wasio na mipaka MSF, Save the Children na Oxfam wanasema wafanyakazi wao wamelazimika kupanga foleni ndefu ya kupata chakula cha msaada, huku wakihatarisha maisha yao kwa kupigwa risasi wakijaribu kulisha familia zao. Mashirika hayo yametaka Israel kufungua njia zote za kuingiza chakula eneo la Gaza na kuruhusu chakula hicho kusambazwa kwa mifumo inayoongozwa na Umoja wa Mataifa. Israel kwa upande wake imesema kuwa wanakubali kuna upungufu wa chakula kinachoingia eneo la Gaza, ila hakuna baa la njaa. Asma Mustafa ambaye alishinda tuzo la mwalimu bora duniani mwaka 2020 ni mmojawapo wa watu wanaoshuhudia uhaba wa chakula eneo la Gaza.
This is the ninth time that I am being displaced with my two daughters, with my family.
Hii ni mara ya 9 naachwa bila makazi, mimi na watoto wangu wawili na familia yangu.
I couldn't believe it. We have been hungry for days too.
Kuna muda siamini, tunakumbwa na njaa, hatujui wapi pa kwenda.
We didn't know where to go. We couldn't move.
Tumekuwa tukitembea mitaa yote ya Gaza, lakini hakuna kitu chochote cha kula.
In all Gaza Strip, there is nothing to eat.
Kibaya zaidi ni kwamba vituo vya misaada ndo hivyo vimegeuka kuwa maeneo ya mauaji.
What's worse is that so-called aid entry points have become death traps.
Kiongozi wa upinzani nchini Msumbiji Venancio Mondlane ameshtakiwa kwa makosa matano ikiwemo kuwachochea watu na kuanzisha vitendo vya kigaidi. Baada ya uchaguzi mkuu wenye utata uliofanyika mwaka uliopita, Mondlane aliongoza maandamano yaliyodumu miezi kadhaa ambayo yalikabiliwa vikali na polisi na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 400 kulingana na ripoti za mashirika kutetea haki za kibinadamu. Venancio Mondlane amesema alijua kuhusu mashtaka yake wakati wa mkutano na mwanasheria mkuu wa taifa hilo ambaye ameelezea kuwa ni ishara ya mateso anayopitia baada ya kufichua udanganyifu uliotokea wakati wa uchaguzi wa urais mwaka uliopita. Shughuli za uokoaji bado zinaendelea katika mgodi ulioporomoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ripoti zinaarifu kuwa miili 12 imeopolewa, ila haijulikani idadi ya watu ambao bado wamekwama ndani ya mgodi huo. Machimbo kadhaa ya mgodi wa dhahabu wa Lomera yameporomoka siku ya Jumapili. Esther Lwambano na taarifa zaidi.
Hali ni ya kusikitisha baada ya mgodi wa dhahabu wa Lomera kuporomoka mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, eneo ambalo limedhibitiwa na waasi wa M23. Tangu kuporomoka kwake siku ya Jumapili, watu wamekuwa wakitumia mikono na vifaa vya kawaida kuwaokoa watu waliokwama ndani. Kufikia sasa idadi kamili ya wachimba migodi ambao wamekwama ndani bado haijulikani. Shirika la madaktari wasio na mipaka MSF linasema eneo hilo la Lomera pia linakumbwa na tishio la mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu.
Na rais wa Marekani Donald Trump ametangaza makubaliano ya kibiashara na Japan baada ya Marekani kuiwekea Japan vikwazo vya ushuru wa asilimia 25 wa bidhaa zinazoagizwa kutoka nchini humo. Ushuru huo umepunguzwa sasa hadi asilimia 15. Trump alisema pia Japan imekubali kuwekeza dola 550 nchini Marekani ili kutoa nafasi za ajira. Tangazo hilo lilipandisha bei ya hisa nchini Japan. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Beldin Waliaula akiwa Nairobi. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Magharibi mwa Kenya, matangazo haya yanasikika kupitia West FM. Nchini Tanzania ni Radio 1, Uganda yategea sikio kupitia Voice of Karamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tusikilize kupitia Radio Muungano Beni. Pia unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Na kwa kuanza kile tulichokuandalia, Israel imekubali kwamba kumekuwa na upungufu kiasi kikubwa wa misaada inayowafikia Wapalestina huko Gaza na inasisitiza kuwa jeshi halijabaini uwepo wa njaa katika eneo hilo. Maafisa wameelezea kuwa madai ya wizara ya afya inayoongozwa na Hamas kwamba zaidi ya watu 30 wamefariki dunia kwa sababu ya utapiamlo katika siku tatu zilizopita ni propaganda. Skola Kisanga na taarifa zaidi.
Israeli inasema mashirika ya Umoja wa Mataifa hayachukui chakula kutoka kwenye magari ya msaada yanayosubiri katika eneo la ukanda wa Gaza, lakini Umoja wa Mataifa wenyewe umekuwa ukilaumu Israel mara kadhaa kwa kukataa kuwapa idhini ya kutoa msaada huo. Mashirika ya misaada yanasema hayatafanya kazi kwa ushirikiano na operesheni ya msaada inayodhaminiwa na Marekani na Israel, wakisema yanakiuka kanuni za misingi ya kibinadamu. Maafisa wa afya na mashirika ya kibinadamu yanaonya kuhusu wasiwasi wa kuongezeka haraka kwa njaa kali huko Gaza. Wizara ya afya inayosimamiwa na Hamas yenyewe inasema watu 36 wamefariki kutokana na ukosefu wa lishe katika siku tatu zilizopita, ikiwa ni pamoja na watoto 15. Daktari Said Salah ni mkurugenzi wa hospitali katika jiji la Gaza, anasema akina mama wanaonyonyesha ni miongoni mwa wale walioathirika zaidi.
If there is no
Kama mama hana chakula ili aweze kutoa maziwa, maana yake hakuna maziwa na hakuna kunyonyesha. Hivyo kwa mtoto mwenye umri wa chini ya miezi 6 ataendelea kuteseka, vifo vitaongezeka.
death will be increased.
Nalo shirika la Umoja wa Mataifa la Wapalestina linasema kulikuwa na ripoti za wafanyakazi, madaktari na hata waandishi wa habari kuhisi kudondoka kwa njaa na uchovu. Jan Egeland ni kiongozi wa shirika la Norwegian Refugee, anaomba hatua kali zaidi dhidi ya Israel kwa kutokuruhusu msaada kuingia Gaza.
It happened once before in a very similar manner by the Assad regime in Syria, which was also bombing besieged areas that they were starving.
Imewahi kutokea hapo awali katika tukio linalofanana na hili, ambapo wakati mmoja nchini Syria walikuwa wakiwashambulia watu waliokuwa wakitafuta chakula, na nchi za magharibi wala hazikuweka vikwazo Syria, na badala yake wakaamua kuwapa silaha.
And the West had no problem in finding a host of crippling sanctions against Syria.
Sidhani kama ni ngumu kuona nchi za magharibi zikiongeza shinikizo kwa jeshi la Israel.
So far, they've even provided the arms and ways to pressure the Israeli military machine.
Kufikia sasa zaidi ya mashirika ya misaada 100 yametoa taarifa ya pamoja ikionyesha kwamba njaa kubwa inazidi kuenea katika ukanda wa Gaza. Taarifa hiyo ya pamoja inahusisha madaktari wasiokuwa na mipaka MSF, Save the Children na Oxfam, huku akitaka kufunguliwa mara moja kwa mipaka yote ili kuruhusu misaada inayoletwa na mashirika ya Umoja wa Mataifa kufikia watu wa Gaza.
Ni Skola Kisanga. Mwanzoni mwa mwaka huu jiji la Goma lililoko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, eneo linalokumbwa na migogoro, limesalia katika hali ya uharibifu mkubwa kufuatia mashambulizi ya kundi la waasi wa M23. Mapigano makali hatimaye yamesababisha kundi hilo la waasi kuliteka eneo hilo na vikosi vya jeshi la Kongo pamoja na mamluki kutoka Ulaya kujiondoa. BBC ilipata fursa ya kipekee ya kuingia katika jiji hilo lililozingirwa. Maisha yalionekana kudorora kabisa. Miezi 6 baadaye, timu hiyo hiyo ya BBC imerejea Goma ili kujua nini kimebadilika tangu waasi walipochukua mamlaka. Taarifa ya Ponjia inawasilishwa na Jamhuri mwa Vyombo. Msikilizaji, tahadhari, taarifa hii inataja visa vya ubakaji ambavyo baadhi unaweza kuviona vya kusikitisha.
Kwingi mjini Goma, mahudhurio ya ibada ya kanisa kwa waumini wengi ni kama pia hifadhi ya muda. Katika mkusanyiko huu waumini wanaimba na kucheza ili kujiliwaza kutokana na yale yaliyowasibu miezi michache iliyopita, wakati vurugu na mapigano yalikuwa yanarindima hadi waasi kuteka mji huo na vikosi vya serikali kuondoka. Bado wanakumbuka kwa machungu sana mengi yaliyowasibu ambayo si mazuri.
Kutoka kule Kichanga ti huku so, wa ndugu zangu wamoja walikufa ndani ya njia, tuko tunatembea, mabombe nafika inawaua.
Amepewa jina Elizabeth kwa sasa ili kulinda utambulisho wake.
Ni wakati nilipofika hapa Mungambi, niliwaenda mpori, watu ambao sijui walinishika kwa kinguvu, ile nanisumbua kimafikiri sana.
Lakini si yeye pekee aliyepitia hayo. Kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa, kuna matukio mengine takriban 900 yaliyonakiliwa huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika kipindi cha mnamo mwezi wa pili mwaka huu, kama hayo aliyoelezea Elizabeth.
We've been trying our best to
Stefani Marungu yuko katika shirika lisilo la kiserikali liitwalo Rewodi linaloendesha mradi unaojaribu kuwapa ushauri nasaha waathiriwa wa matukio ya kikatili.
By providing psychological support, which is crucial for the women well-being and recovery.
Tumekuwa tukijaribu kurudisha ile hali ya matumaini ambayo walikuwa kwa muda mrefu wameipoteza.
And we believe that by helping them regain the hope, it will make them and recovery.
Tunawasaidia kwa kuwapa huduma za kisaikolojia ambao ni muhimu kwa uponyaji na kurudisha siha ya mwili na fikra. Kwa kufanya hivyo, tunaamini watazidi kujiimarisha na kujiamini kwamba ni watu imara kama walivyo wengine tu.
And we believe that by helping them regain the hope, it will make them have or feel or experience a great sense of self-worth.
Timu ya BBC pia ilifika katika maeneo mengine mbalimbali ya mitaa ya Goma na kushuhudia biashara ndogo ndogo zikiendelea.
Kwa sasa tunaishi bien, ila wasiwasi ndani ya nchi, wangali wanaogopa.
Lingine linalofanya hali ya kibiashara kuwa ngumu ni upungufu wa sarafu. Kundi la M23 linaahidi kuwa watazidi kuboresha hali ya mambo kama vile miundo msingi ya barabara na mengineyo, lakini serikali ya Kinshasa imekuwa ikisisitiza kuwa M23 wanakalia ardhi za Kongo kinyume cha sheria, huku pande hizo mbili zikiendelea kunyoosheana vidole na kulaumiana. Raia wa kawaida wanatumai kuwa hali finyu ya utulivu na amani iliyopo sasa itaendelea kudumu na kuimarika zaidi kwa minajili ya usalama wao.
Jamhuri mwa Vyombo anahitimisha taarifa yake Ponjie. Naam, mabingwa mara tisa wa michuano ya kombe la mataifa ya Afrika kwa wanawake, timu ya taifa ya Nigeria Super Falcons imetinga fainali baada ya kumwondoa mashindanoni bingwa mtetezi Afrika Kusini, huku wenyeji nao wakikata tiketi ya kucheza fainali kwa mara ya pili mfululizo. Mwandishi wa habari wa BBC Celestine Karoney anaarifu zaidi.
Mechi ya kwanza katika raundi ya timu nne bora ilikuwa katika uwanja wa Larbi Zaouli mjini Casablanca kati ya Nigeria na mabingwa watetezi Afrika Kusini. Nigeria waliibuka washindi kwa mabao 2-1 na kujipa matumaini ya kushinda taji lao la 10 katika mashindano ya mataifa ya Afrika kwa akina dada. Nigeria ilichukua uongozi kupitia mkwaju wa penalti katika muda wa kwanza, nao Afrika Kusini wakasawazisha kwa njia hiyo katika dakika ya 59, na katika kipindi cha lala salama Michelle Alozie alifungia Nigeria bao la pili na hivyo kuwapatia Super Falcons tiketi ya kucheza fainali Jumamosi na mashabiki wao kushangilia.
Nigeria to the world!
So we are doing this for
Tunafanya hili kwa ajili ya watu walioko nyumbani ambao hawakuweza kufika hapa. Tuna nguvu ya watu 1,000.
1,000 people, you know what I'm saying?
Nigeria itamenyana na wenyeji Morocco katika fainali mjini Rabat. Mshindi atajinyakulia dola milioni 1 na kombe jipya litakuwa marudio ya nusu fainali ya mwaka 2022. Wakati huo wenyeji waliwashinda Nigeria kwa mikwaju ya penalti. Morocco ilifika fainali baada ya kutoa ushindi dhidi ya Ghana kwa mikwaju ya penalti baada ya mechi kuisha sare ya mabao 1-1 katika muda wa kawaida. Siku ya Ijumaa, mechi ya kuwania nafasi ya tatu katika michuano hiyo itafanyika mjini Casablanca, huku Ghana ikimenyana na Afrika Kusini.
Naam, shukran Celestine Karoney, na tuelekee viwanjani kwake sasa Omari Mkambara. Naam.
Tusalie viwanjani, sio tuelekee. Tulikuwa kwenye WAFCON pale.
Naam, naam, naam. Tuko pamoja.
Sasa tunaelekea kwenye michuano ya Euro kwa wanawake ambako timu ya taifa ya England, unaweza kuita Lioness, wamefanikiwa kutinga fainali ya michuano ya kombe la Ulaya kwa wanawake baada ya kuwachapa The Blues Italia kwa goli 2-1. Chloe Kelly aliibuka shujaa wa England alipofunga goli la ushindi katika dakika ya 119 ya muda wa nyongeza na kuwapeleka England katika fainali nyingine ya michuano ya Euro. Sasa England watacheza fainali ambayo itapigwa Julai 27 kucheza na mshindi wa mchezo wa leo usiku ambao utakutanisha timu ya taifa ya Hispania La Roja dhidi ya timu ya taifa ya Ujerumani. Na katika taarifa za usajili, Arsenal wako katika hatua za mwisho za kuweza kukamilisha usajili wa mshambuliaji kutoka Sporting Club do Portugal ya pale nchini Ureno, Victor Gyökeres. Mazungumzo ya mwisho kuhusu nyongeza ya malipo ndio sababu ya kucheleweshwa kwa usajili huo kuweza kukamilika kwa muda. Washika mitutu wa London Arsenal watalipa paundi milioni 63.5 kwanza, kisha watamalizia kulipa nyongeza ya pauni milioni 10 ili kukamilisha mchakato mzima wa kuwa wamemnunua Victor Gyökeres. Gyökeres anatarajiwa kusaini mkataba wa miaka 5 wa kuwatumikia washika mitutu wa London na amekwisha kukubaliana nao maslahi yake binafsi.
Nayo klabu ya soka ya Inter Miami ya nchini Marekani imefikia makubaliano ya mdomo ya kuweza kumsajili kiungo wa Kiargentina Rodrigo de Paul kutoka Atletico Madrid ya nchini Hispania. Atletico Madrid wanatarajia kulipwa kiasi cha pauni milioni 15 ili kuweza kumwachia mchezaji huyu, na ikielezwa kwamba Rodrigo de Paul atakwenda kusaini mkataba wa miaka 4 kuwatumikia Inter Miami. Sasa tuelekee kwenye michezo ya tenisi ya Washington Open. Mchezaji namba 46 kwa ubora kwa upande wa wanawake Emma Raducanu alimshangaza nyota namba 27 kwa ubora kwa wanawake Marta, ambako aliweza kumchapa kwa seti mbili ya 7-6 na 7-4 katika raundi ya kwanza. Hivyo Emma Raducanu atakwenda kucheza na Naomi Osaka, bingwa mara 4 wa Grand Slam ambaye pia alimshinda Julia kwa seti mbili ya 6-2 na 7-5. Kwa upande wa wanaume, Cameron Norrie alifanikiwa pia kusonga mbele na atakwenda kucheza na Brandon Nayashika katika raundi ya 16 bora.
Naam, shukran.